Diwani wa kata ya Ukonga kupitia manispaa Ilala. Tumekutanika hapa kwa ajili ya tukio la wajane. Leo wamezindua ofisi yao ya kazi ya kutanikia kikundi hiki cha Mawiglo, na vile vile kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa zao mbalimbali kama mlivyokuwa mmeziona. Wajane hawa wameanza kwa sasa kutoka kule ambako walikokuwa ni wametoa walikokuweko kwenye unyonge, wameamua sasa angalau kwenda kuhakikisha kwamba wanajipanga kwa jinsi gani ya kuikomboa familia zao, na hili ni moja ya azimio ambalo nilikuwa nimeliweka na mimi, ambapo niliwapatia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kama mlivyokuwa mmeona, na baada ya kupata mafunzo sasa wameanza kwenda sasa kwenye vitendo ili yale mafunzo yao yaonekane sasa kweli yamefanya kazi. Na tofauti na watu wengine wakipata mafunzo wanaamua kukaa kimya. Lakini wao wamepata mafunzo wanakwenda kuyafanyia kazi. Kuna pale kuna sabuni, kuna mafuta pale ambayo ya kwa ajili ya kukuza nywele yako pale, kuna vikoi na bidhaa mbalimbali. Sasa kazi yetu sisi kama sisi ni wadau ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zinauzika na kuwatafutia masoko ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinafanyika na kuweza kuondokana hapo walipo. Lakini vile vile kama manispaa Ilala tumetenga fedha mwaka huu wa fedha bilioni 3 kwa ajili ya kusaidia vikundi mbalimbali ya walemavu pamoja na kina mama na vijana vile vile na wajane. Natumia kipaumbele sana kama manispaa kwa ajili ya vikundi vya wajane kupata fedha. Kwa hiyo napenda natoa wito kwa vikundi mbalimbali vya wajane kuhakikisha kwamba wajiunge pamoja kwa ajili ya fedha. Fedha hizi zipo za kutosha, na sisi tumie kipaumbele kwa ajili yao ili waondokane na unyonge wao. Lakini vile vile natoa wito kwa ajili ya watu mbalimbali kusaidia kundi hili dhaifu, kundi hili ambalo linakuwa kwa kasi sana kwa jamii yetu, kuhakikisha kwamba wanatoa misaada mbalimbali. Kwa mfano kwa kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye shule kufungua, kuna wanafunzi wao, watoto wao hawana uniformu, hawana viatu, hawana madaftari, wajitokeze kwa wingi, tusiwachie TAWIA. Hii ni jukumu letu sisi wote. Ni kundi ambalo lenye baraka ambalo Mungu sadaka yake ameiweka kwa siri kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba jamii iweze kuiga mfano wa wajane hawa wa Mazizini, kutafuta ofisi na kujitafutia bidhaa mbalimbali za uzalishaji ili kujikomboa kutoka hapo walipo.
Kwa jina naitwa Mariam Dawson Aswile. Mimi ni mwenyekiti au mratibu wa kanda ya Mashariki TAWIA. Ninasimamia wajane kanda nzima ya Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar na sehemu mbalimbali. Tuna furaha kubwa sana katika siku ya leo ambao wajane wenzetu wa Mazizini au kata ya Ukonga, hiki kikundi cha Maagro, kwa sababu siku nyingi tunapokaa na wajane tunawafundisha kama TAWIA kwa namna ya kujitambua. Wengi sana hawajitambui, lakini tunapoweka hili somo la kujitambua, wenzetu hawa wameshajitambua tayari. Tuliwatoa katika hali duni, walikuwa watano, wengine walikuwa hawawezi chochote, wengine wamekata tamaa, lakini tukawaambia waanze hali ya ujasiriamali ili ikiwezekana basi waweze kujikwamua kiuchumi. Wengine walikuwa na shida katika mambo ya mirathi, lakini wengi sasa mpaka wamefanikiwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika hali yao ya kujitambua na kuanza kuingia katika hali ya kufanya biashara wamefanya vizuri sana. Leo tunafurahi sana kwa sababu wamefanya vizuri, lile somo wamelifanyia kazi. Ni kweli wameungana sasa hivi, wamekuwa wengi, wameshaanza kujifunza sabuni, mafuta, vikapu, batiki. Hatimaye leo wamekuja kufungua ofisi. Sasa kama sisi tunaotoka makao makuu tunajua kabisa kama Chama cha Wajane Tanzania, basi tuna uwezo wa kuambia hawa wajane vikundi hivi vidhaifu ambavyo kundi lililosahaulika siku nyingi sana. Wengi wanapolia, wanapoenda sehemu mbalimbali, wakionekana kama wajane wanaonekana kama ni ombaomba tu, lakini hawawezi kufanya chochote. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wametoka kwenye hali ya ombaomba, sasa wao wanajiweza. Kwa kupitia hali kama hiyo wanaweza kusomesha watoto wao, wanaweza wakapata ardhi mikononi mwao, wakaanza kumiliki ardhi, wakaweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu wamejitambua. Kwa hiyo tuna furaha kubwa zaidi siku ya leo kwa ajili ya wajane ambao hawa wamefungua ofisi yao leo. Tunawaambia basi wale wajane waliokuwa majumbani, maana wengine wamekaa lakini wanasubiri kupelekewa au kuletewa. Wengine wanajua moja kwa moja nikienda TAWIA mimi nitapata nini, au nikienda kwenye ofisi ya wajane nitapata nini. Waone basi wenzao jinsi walivyotoka, walivyoinuka mpaka sasa hivi wana viwanda vya kutengeneza sabuni, wako vizuri. Basi na wao watoke majumbani waje, iwe sehemu mbalimbali. Wewe chukua namba ya simu, ikiwa ni hapa Mazizini, we njoo, utaungana na wenzako, utaona mafanikio. Ukiwa unataka kwenda sehemu yoyote, wewe nenda basi, ukikutana na TAWIA utapata mafanikio kuliko kukaa nyumbani. TAWIA, sisi kama TAWIA tunadili kwenye mambo mengi, si uchumi tu, lakini kuna wengine wana changamoto ya sheria. Wengi mirathi zao wamenyang'anywa mali zao, lakini wanapokuja tunawasaidia, tunashirikiana Na vyombo mbalimbali, kuna TAWLA, kuna WILAC, kuna haki za binadamu. Tunapowapelekea kule kule wanapata msaada bure, lakini tunapokaa hivi nyumbani, na maana tunakaa na changamoto zetu. Wanapotoka wakifika ofisini kwetu TAWIA, wakienda kwenye ofisi kama hizo tunazoshirikiana nao, wengi wamefanikiwa, wengine wamerudishiwa mali zao, wengine wako kesi zinaendelea vizuri mahakamani, wengine wako vizuri, yani vizuri. Tuna shuhuda nyingi. Ndio maana hata tunapoadhimisha siku ya wajane duniani tarehe 23 mwezi wa 6, tunakuwaga tuko wengi sana. Na wengi sana wanatoa shuhuda wale waliofanikiwa na wale ambao bado hawajafanikiwa, lakini mambo yao yako jikoni na maana yamewiva, kwa hiyo ina maana wanaendea mafanikio.
Nangu naitwa Dorcas Wilson, ni mjane wa miaka 15 tangu mume wangu afariki.
Kuanza kupata mkopo. Kwa hiyo kama mtu wa kikundi 100, 200, lakini unatafuta kikundi cha wajane kiko wapi?
Namshukuru Mungu na watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Na ndiyo agizo letu. Kuwapunguzia makali ya maisha ni jambo letu la msingi sana.
Wanaendelea vizuri na Mungu amewaendelea kuwafunika.
Mmekuwa na wakati mgumu sana.
Mimi ni mama ambaye wakati ninatafuta nitafanyaje nitoke kimaisha, nilianzisha kikundi cha watu watano ili tuweze kuwezeshana kiuchumi.
Mmekuwa na wakati hivi leo watu wa kawaida tunalia jinsi gani tulivyo na wakati mgumu. Sasa hawa wanakuwaje? Wanakuwa vipi watu kama hawa?
Baada ya hapo tarehe 4 mwezi wa 4 tukasikia tangazo la Makonda kuwa anahitaji kuonana na wajane wote ambao wako Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunahitaji sana kuwafariji, lakini kutafuta jinsi gani wanaweza wakatoka hapo walipo.
Tukaenda Mlimani City.
Mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 3 kwa ajili ya mikopo bilioni 3 manispaa hii.
Nilivyotoka kule nikaanzisha kikundi cha wajane. Wale watu watano wote tulikuwa wajane, tukaanzisha kikundi chetu. Kwa mara ya kwanza tulikuwa na bidhaa yetu ya kutengeneza mkaa mbadala, lakini soko likawa gumu sana.
Kwa hiyo kazi kwenu kujiunga kwenye vikundi. Vikundi vilivyokuwa vimejiunga kata ya Ukonga ni vichache sana vya wajane,
Tukaamua kwenda kusajili kikundi chetu, tukapata neema kwa Mungu, diwani wetu akatuunganisha na watu wajasiriamali, wakaja kutufundisha jinsi ya kumiliki fedha, yani mambo ya kutunza pesa na mikopo.
na vingine vimeshapata mkopo. Vikundi kama viwili ni vichache sana kwa kata nzima hii. Sijajua shida ni kitu gani. Tumesema kwamba ili kuweza utaratibu mzima ule, kikundi kishakamilika kwenda kusajiliwa inatakiwa 30,000 ya usajili.
Tukahitimu ndani ya wiki moja, tukapata vyeti vyetu. Akatuletea walimu wa kutufundisha mafuta ya nywele, nywele ziwe ndefu, nywele ziwe nzuri, nywele zisizokatika, nywele ziwe za kung'aa.
Na mimi nimesema muda mrefu, kama kuna kikundi kiko tayari kinahitaji usajili, hiyo 30,000 mwalimu nipo hapa nitaikopa, nitawapeni
Tukasoma ndani ya siku 2. Akatuletea walimu wa kutengeneza shampoo ambazo hazina madhara. Tumemaliza masomo yote hayo, tunatengeneza vitu vingi mpaka sasa.
ili msikwame. Lakini vikundi vilivyokuwa vimeingia ni vichache sana kuweka hiyo 30,000 kwangu, havisingefika.
Tuna malengo yetu makuu, tunatengeneza sabuni. Sabuni hiyo tunatengeneza sabuni za kufulia za vipande, tunatengeneza sabuni dawa za kuogea, tunatengeneza udi wa kisasa ambao tumejisoma Zanzibar miezi 2 kwa diwani wetu kutupeleka kule kwenda kusoma ujuzi tofauti na bidhaa tofauti ambazo ziko kwenye maeneo ya hapa Dar es Salaam.
Na Jumatatu tuna kikundi kimoja Gongo la Ndege cha wajane pale karibu na natembea kwenda kuwapata na wao. Jamani, hizi fedha tunahitajika nyingi, mpate zaidi ya watu wengine. Fedha ambazo hazina riba. Ukichukua milioni 6, milioni 10, unarudisha kama ilivyo kwa utaratibu. Sio SACCOS ile pengine Pride sijui wapi vikoba hakuna.
Kwa hiyo tumehitimu na sasa tuko SIDO, tunafanya bidhaa zetu SIDO kwa sababu bado hatuna mashine.
Tena uzuri wake ni kwamba ukishakopa tayari zikiingia hela benki, zikiingia tu unapokwenda kusaini mkataba unakaa miezi 3
Tunatengeneza SIDO pale, tunamshukuru Mungu tumeingia pale SIDO, tumekuwa tuko vizuri, tunafanya biashara pamoja na logo yetu iko pale inaitwa Dasak. Dasak ambayo ni kampuni ambayo tumeamua kuwa kiwanda kitahusika na bidhaa zote tutakazotengeneza zitaitwa Dasak, ambazo Mungu akijalia mwakani tunajenga kiwanda kikubwa ambacho tumesha apply mashine za tumeshaanza ujenzi wa jengo la kiwanda.
bila kurejesha, miezi kwa ajili ya kujipanga, ufanye biashara gani ya kufanya. Yaani miezi 3 wa 4 ndio unaanza kulipa sasa rejesho lako. Jamani, mmeona wapi? Hivi serikali kweli hujaanza kweli kupata hizo shilingi mbili jamani?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunawakaribisha wajane wote tufanye kazi.
Jamani, tufanye nini?
Yaani sisi watu wa kukaa kaa tu majumbani, watu wa kuhuzunika huzunika, mtu wa kukata tamaa hapana.
Sisi tunapigana angalau kama madiwani wenu kuhakikisha kwamba fedha zinakuja nyingi kwenu.
Hakuna mtu mwenye pesa.
Hamna kupelekwa polisi, hamna kupelekwa mahakamani.
Ukishakuwa kwenye kundi, mawazo, yani ukipata wazo linakutoa kwenye maisha.
Umeshindwa, nimeshindwa kulipa ile fedha, tunatoa taarifa, jamani, tumekwama, msimu mbaya, tunaomba kidogo tuvumilie.
Sio mtu akupe pesa ukanunue mboga halafu hujui kesho unakula nini. Kwa hiyo nawakaribisha wajane wote. Msikate tamaa.
Mmeona wapi?
Usiseme hakuna linalowezekana, vyote vyote vinawezekana.
Fedha hizi ni kwa ajili ya kuwasaidia kutoka hapo mlipo.
Karibuni sana Mazizini. Mimi niko pamoja na nyinyi. Anataka kujifunza kitu ambacho hakijui, tunakukaribisha.
Leo wenzenu wanasema kwamba wanaomba mkopo,
Na kiwandani kwetu tunakukaribisha, naweza tukakuajiri, tukakupa kazi, uwe kijana, uwe mama, tutakupa kazi.
tutaki wana kidogo, na tumesema tutasukuma hadi hiyo fedha ipatikane, na wengine vile vile.
Kuna kazi za kufanya kwa kutwa, kuna kazi ambazo unaweza ukafanya ukaajiriwa.
Na mimi mwalimu ndio nilisaini mkitoka kwenye mitaa huku, mkimaliza magutubu zenu, ukija pale kata,
Karibuni sana watu wote, tunawapenda. Tunawapenda sana. Asanteni.
mimi ndio nilisaini wa mwisho pale.
Kitu ambacho ningependa kujua ni taratibu gani ambazo mtu anaweza akapitia ili kuweza kujiunga na kikundi chenu.
Jamani, nitawaangusha kweli? Mkiwaambia usajili basi mimi ni wa kwanza.
Kikundi chetu unakuja unaomba fomu, unaandika barua, halafu tutakupa fomu.
Sawa jamani? Kwa sisi tumeshaongea na meya, tumeweka utaratibu, na siku alivyokuja pale manispaa tuwaambia wajane kwamba tunahitaji mjane akikopa wake hatubakizi, huwe ni wa kipaumbele wa kwanza kupata.
Tukishakupa fomu tutakujadili ndani ya miezi 3. Tutakukaribisha kuhudhuria, lakini tutakuweka, hatutakwambia nani anakuchunguza tabia zako, nani anakuja huko hivi, lakini unakuwa ndani ya uangalizi miezi 3.
Ndio maana wazazi wangu,
Utakuwa pokuwa tumeona tumejiridhisha na wewe.
hii ni fursa naomba muitumie, na tumeumia sana.
Hatimaye tuna ada zetu, tutakwambia ada zetu zinafanyaje, halafu tutakupa mwongozo mzima wa kuwa mwanachama hai.
Hii ni sehemu yenu, hizi ni fedha zenu, fedha ambazo
Mmewalenga ni kina mama tu ambao wajane au ni watu wote?
kila mwezi tunatenga 10% kwa ajili ya kutoa mikopo kwenu isije kuajiri.
Tunawalenga wamama wajane kwa sababu sisi wajane tunajua machungu ya ujane. Kuna mwingine ananyang'anywa kila kitu, Halafu akaa hana mwelekeo, akakata tamaa, akaharibikiwa kisaikolojia.
Sawa wazazi wangu, Kwa hiyo kitaalamu jitahidi kalau kuzungumza huko, na mnapokuwa tayari mtakuwa yangu ya kwamba jambo hili linakwenda haraka na wote kalau tuweze kuondoa hapo tulipo.
Lakini atakapokuja pale sasa, sisi wenzake tumeshapita huko, tunambadilisha kimawazo. Tunahusika na masuala ya sheria. Akija tutamuongoza, tutampa wakili kwa ajili ya kufungua kesi zake za mirathi, awe watoto awe ndugu wa mume.
Hatuwezi kumaliza kila kitu shida zetu, lakini kalau tuwe na kituo kidogo cha kuweza kutoa pesa.
Yaani yote ambaye amehusika kumnyanyasa, sisi tayari tutamsimamia ili aendelee na maisha yake.
Lakini amezungumza hapa Temba kwamba hii mikopo vile vile katika kurudisha na wenzetu hawawezi kuangalia.
Na wale kuna wanawake ambao wanaishi mazingira magumu, ambaye labda Mungu hakumpa mume lakini amezaazaa tu na maisha yake ni magumu, vile vile tunamkaribisha sababu naye sawa sana mjane, kwa sababu hana mtu anayemwangalia.
Kuna wengine walikuja pale wamejipa tabu kwa sababu wengine hawarudishi. Kuna wengine wamekopa mpaka bajaji, nilichukulie boda boda, nilikopa.
Kwa wote hao tunawakaribisha kwetu tu kwa msaada wa kimawazo, kwa msaada wowote ule ambao atauhitaji kwetu, sisi tuko pamoja.
Kuna kikundi kingine kilikopa na kileta shida, wakawa hata wenzake hawaamini kama hela imeshaingia.
Lakini pesa sisi hatutoi, tunatoa elimu.
Kuna shida kubwa sana.
Ukiwa kama mwenyekiti, labda ni changamoto gani ambazo umekuwa ukizipitia katika kikundi chako hiki cha wajane mpaka kufikia leo?
Kuna wengine basi mwezi mzima, mwezi mzima.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza, ukiongoza mjane ni mtu ambaye amejaa machungu sana moyoni.
Sasa tulipofika mahala tunaambia bwana, mbona hela kurudisha hapa na wenzetu hao walipochukua wenzako kutoa 500,000 kwanza kwa ajili ya kujipongeza, raha jipe mwenyewe.
Kwa hata ukamfanyie nini, lazima kwake lawama zipo. Kwa ile kwangu ni fursa ya kuniona kuwa mimi ni bora, huyu lazima nitamuongoza ninavyotaka mimi.
Jamani, tumeshasahau yote kwa sawa, tunahitaji hayo, lakini lazima tuangalie yale malengo yetu tuliokuwa tumeyapanga tuyatimize.
Kwa sababu anapokuwa anahuzunika, mimi kwangu ananipa kuumiza kichwa, nimfariji vipi, nimtoe vipi alipo. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, wanawake wajane hata ukafanya jambo gani huwa hawaliziki, kwa sababu ni mtu ambaye yani anaona anatendwa tu muda wote.
Sawa wazazi wangu? Naombeni sana ndugu zangu wazazi wangu, tujitahidi katika lakini kama kuna shida nyingine zinakuja, naamini kuna shida kubwa sana hapa ya watoto wetu wa madaftari,
Kwa hiyo lazima umchukulie kama anavyotaka. Lakini mimi kwangu ni fursa, sababu ananipa muda wa kuhojiana na Mungu, huyu mtu nimwende naye vipi, huyu mtu nimfanyeje.
vitabu, peni.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa neema ya kutambua mtu na jinsi anavyoishi ili niweze kumuelewa, lakini yeye hawezi kujitambua, afu nijue huyu mtu naenda naye vipi.
Naomba tushirikiane, tusaidiane. Nijijue kwamba wageni wangu wangapi, wadogo zangu huko na madaftari na vitabu, nami nianze
Mama, mtu akiwa ndani ya kikundi cha wajane na ikatokea baada ya miaka miwili mitatu ameolewa, anakuwa sio mjane tena, anaweza akatoka kwenye kikundi?
kusema machache haya kwa sababu nimekaa muda mrefu sana.
Katiba yangu inaniambia mtu anapokuwa mjane halafu akaolewa,
Niwashukuru sana wazazi wangu, nasema tuko pamoja na mimi nitaendelea kuwapigania sana.
sitamhesabu mjane, tutamuaga kwenye kundi letu la wapweke, tutamfanyia sherehe, tutamfanyia chicken party ya kumwambia huko nako kwenda mwenzetu ukaendelee maisha, sababu kuna wajane wengine wadogo, mume wake amekufa amemwacha miaka 22, ana miaka 30, huwezi kumwambia huyu ni mjane, lakini tunamsaidia kwa kipindi kile aishi maisha ya kujistahi kulingana na magonjwa, aishi maisha ya kujilinda, asizalilike akaa kesho na huyu kesho na huyu.
Licha ya haya, lakini yako mengine pia tutaangalia nje ya kikundi gani ya kuwasaidia wazazi muweze kutoka hapo mlipo. Basi mimi nawashukuru sana sana, nasema karibuni, naomba tuendelee na tuwacheleweshe sana.
Kwa yale masomo tunayompa yanasababisha yeye ajiamini kama mwanamke. Mungu akimpa mwenzake ruhusa. Hata Biblia imesema wanawake vijana waolewe, wajane vijana. Kwa hiyo wenye miaka 60 na kuendelea kama sisi tuliokomaa tunaendelea na ujane.
Asante mama, nashukuru sana.
Asante, mimi nashukuru sana.
Kitu ambacho nimemnukuu amesema kwamba
Haya.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.